Mchungaji Ngetelile Makula, Mungu akubariki sana. Hongera kwa kazi mbalimbali ambazo mnaendelea kufanya kwa ajili ya Mungu. Tunaamini kabisa utukufu ni kwake. Niliyesimama naitwa Mwalimu Anthony William Mwaselela, alimaarufu MC Mwaselela. Pamoja na kwamba nimekuja kushirikiana na nyie katika ibada hii nzuri ya sikukuu ya wanaume, lakini pia nimesimama kuja kutekeleza ahadi ambayo niliahidi wakati tunatafuta fedha kwa ajili ya kununua nyumba ya mchungaji. Niombe kuomba samahani mbele za Mwenyezi Mungu na mbele yenu nyinyi. Ahadi imechukua muda mrefu, lakini kinachotakiwa ni kutekeleza. Naomba nikabidhi leo ahadi yangu ya shilingi 500,000 kwa kanisa. Mchungaji wetu, naomba uje upokee. Nitampa mchungaji wetu maiki, lakini naomba niwe na la mwisho kwamba kazi hizi za ujenzi ni endelevu. Mungu akitupa neema tena tutakuwa pamoja. Lakini niwaombe Wakristo wenzangu, kipindi hiki na mwezi huu tarehe 27 mwezi wa 11 ni siku ya kuchaguzi, kwenda kupiga kura. Tunaomba tujitokeze kwa wingi. Kama mlivyojiandikisha katika vituo vyenu, nendeni, kwa sababu viongozi wa serikali za mitaa ndio wanaoishi na nyie, ndio wanaopitisha barua zenu na fomu zenu za shida mbalimbali, ikiwepo mikopo na hata pia kujua maendeleo ya maeneo yenu. Naomba Mungu atusaidie, kwa kutokwenda pia ni dhambi. Kwa hiyo nichukue pia nafasi hii kuomba Watanzania wote tarehe 27 mwezi wa 11 tujitokeze kwa wingi, twendeni tukawachague viongozi ambao tunaona wanafaa kwa ajili ya maendeleo ya mitaa yetu. Mungu awabariki sana.
Pia baba, nipende tu kusema kwamba hatuna neno zuri linalofanana na kazi uliyoifanya kwa ajili ya kutusaidia, kututia moyo katika ununuzi wa nyumba ya mchungaji wa ushirika kwa ajili ya ushirika wetu wa Mtakuja. Asante sana kwa ajili ya kutimiza ahadi kwa uaminifu kabisa. Tuseme tu mkono wa asante kwa niaba ya ushirika, kwa ajili ya ndugu zako hawa wa ushirika. Mungu akubariki sana baba. Yesu akakupe maradufu pale mahali ulipokwenda kutoa. Unajua unapotoa, Mungu wetu ni mwaminifu, ndipo anapokujazia baraka nyingi. Na kwa uaminifu huo tunaomba Mungu akafanye, akazidishe sana kile ulichokitoa kikazae sana. Asante sana. Naomba mnisaidie ushirika kumshukuru Mungu kwa mazito mengi mengi. Asante sana.